Bwana asifiwe sana. Somo letu linasema kukumbukwa na Bwana. Kukumbukwa na Bwana. Hebu wote tuseme kukumbukwa na Bwana. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya 30. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22. Na utafungua kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Somo letu litakuwa hapa. Baada ya hapo nitaanza ufafanuzi na kuendelea na kukupa pointi kadhaa, tutakuwa tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono nione kama tuko pamoja. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanzo sura ya 30. Soma haraka sana.
Mwanzo 30 mstari wa 22.
Ndio.
Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia akamfungua tumbo. Amen.
Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 19. Haleluya. Na wa 20.
Samueli wa kwanza mstari wa 19 na wa 20. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen.
Haleluya. Nisikilize vizuri kwa muda mchache ambao inakuletea neno zuri ambalo wenda umekwisha lisikia au ni mara yako ya kwanza kulisikia, lakini ni neno la kukutia moyo ambapo linasema kukumbukwa na Bwana. Ukisema neno maana ya kukumbukwa, maana yake unaweza, kinyume chake unaweza ukasauliwa, sio? Unaweza ukasauliwa. Kwa hiyo kama Bwana huwa anawakumbuka watu, na huenda Bwana akawasahau watu. Halo, uko hapa? Lakini yeye si mwepesi wa kusahau. Anaweza akakusahau kitambo tu, lakini wakati ukafika akakukumbuka na akakuchomoa na ukatoka kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele usiku wa leo. Haleluya. Hebu sema, naomba Bwana unikumbuke tena. Haujasema kwa imani, sema naomba Bwana unikumbuke tena. Pigie Yesu makofi na vigelegele siku ya leo. Bwana atakukumbuka tena. Yeye kawaida ya Bwana ni kuwakumbuka watu wake. Kawaida yake ni kukukumbuka wewe popote ulipo. Naweza ukawa unapitia kwenye mazingira magumu, naweza ukapitia kwenye shida, kwenye tabu, ukaona kana kwamba Bwana amekusahau, ukawa unaita wakati mwingine ikaonekana kama kwamba Bwana asikii. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Bwana ana masikio yote, Bwana anakuelewa, Bwana anakutambua. Wakati ukifika atakuchomoa, atasikia maombi yako na atakukumbuka. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Nakwambia hautoweza kusahaulika kamwe. Haleluya. Kama unakaa kwenye mpango wa Bwana, kama unakaa kwenye madhabahu ya Bwana, kama umekaa vizuri na Bwana, Bwana hatokusahau. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana hatokusahau. Bwana atakukumbuka tu. Haijalishi unapitia kwenye mazingira gani, haijalishi unajiona kama vile umekataliwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine, lakini nakwambia wakati bado haujafika. Wakati ukifika utachomoka. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Wakati ukifika utatafutwa. Wakati ukifika watakutafuta kama almasi. Sijui kama kuna kijana ananielewa usiku wa leo. Sijui kama kuna kijana ananielewa usiku wa leo. Haleluya. Nasema wakati bado haujafika.
Wakati ukishafika hakuna anayeweza kuzuia. Haleluya! Hata wakikuwekea jiwe, hata wakakuzuia kwa aina gani, wakati ukifika Bwana akauamuru kwamba ni wakati wa baraka zako, hakuna anayeweza kuzuia, hata angekuwa ametoka wapi. Hakika hakuna, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele siku ya leo. Mwambie Bwana, naomba unikumbuke leo. Haleluya. Maandiko ambayo tumeyasoma mahali hapa ni maandiko ambayo Raheli alionekana kama vile amesahauliwa. Alitembea sana kwa muda mrefu, akawa anaomba kwa muda mrefu, akawa anamhitaji mtoto. Lakini Bwana, tumesoma hao wawili ambao walikuwa na shida moja, Raheli pamoja na Hana, wote neno la Bwana linasema matumbo yao yalikuwa hayazai. Bwana alikuwa ameyafunga kwa makusudi. Haleluya. Akayafunga kwa makusudi yasizae. Lakini Bwana alipowakumbuka, haleluya, Bwana alipowakumbuka wakazaa vitu vitakatifu na vyema. Haleluya. Wakazaa vitu vyema mbele za Bwana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na wewe leo atakapokukumbuka utakuwa mtu wa tofauti, utakuwa mtu wa tofauti katika jamii, utakuwa mtu wa tofauti katika kanisa lako unalosali, utakuwa mtu wa tofauti pale kazini ulipo, utakuwa ni mtu wa tofauti. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kijana, kama unanielewa siku ya leo, nasema Bwana akukumbuke siku ya leo kwenye mkesha huu. Bwana akukumbuke. Nasema Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akukumbuke, Bwana akuinue, Bwana akupe iliyo ya moyo wako. Bwana akukumbuke leo, akukumbuke, akupe baraka zake. Haleluya. Mimi nasikia upako wa kipekee. Haleluya. Nini hutokea ukikumbukwa na Bwana? Kitu gani kinatokea Bwana anapokukumbuka? Namba moja, aibu, fedhea uondolewa kwako. Haleluya. Bwana anapokukumbuka, aibu inaondoka, fedhea inaondoka. Aliyekudharau hakudharau tena, aliyekuona takataka hawezi kuona takataka tena, aliyekuona haufai hakuoni haufai tena. Wewe unakuwa ni almasi. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana anapokukumbuka wewe unakuwa ni almasi, utatafutwa kila eneo unapokwenda, kwa kuwa mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Sema, naomba Bwana unikumbuke leo. Utasoma katika kitabu cha Zaburi 69 mstari wa 19. Wale wanaokulaumu wanaelewa, wale wanaotupa lawama juu yako wanaelewa, wale wanaoona haufai kila mara anawaelewa, anawajua, anawatambua, anajua ni kwa namna gani wanavyosema, wanapokubeza, wanapokuambia ulivyo, wanapokusemea maneno yote anayosema kwake, Bwana anaelewa. Kama Bwana anaelewa, ikitokea akakukumbuka, si anafuta hayo machozi zamani? Halo? Kama Bwana anajua, ikitokea akakukumbuka, hayo machozi yote anaondoa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Unakuwa mtu wa thamani. Kama ulikuwa unadharauliwa, unaitwa ni Bwana. Haleluya. Kama ulikuwa unaonekana haufai katikati ya jamii, katikati ya vijana, kanisani, na wewe unajiona kama vile huenda hauna sauti yoyote ya kuongea kwenye kikao, huwezi ukanena neno likapita au likapata kibali, lakini Bwana anapokuwa amekukumbuka, hata ukinena neno la aina gani litapata kibali mbele ya kikao. Piga Yesu makofi na vigelegele. Utainuliwa, utasonga mbele, Bwana atakushika mkono wake wenye nguvu. Haleluya. Tamani kukumbukwa na Bwana. Haleluya. Weka mkono wako kwenye kifua, sema Bwana unikumbuke leo. Bwana unikumbuke leo. Kama ulimkumbuka Raheli, na mimi unikumbuke leo. Kama ulimkumbuka Hana, na mimi unikumbuke leo. Ondoa aibu yangu, ondoa fedheha yangu, ondoa kudharauliwa kwangu, ondoa kukataliwa kwangu, unikumbuke leo. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Namba 2, nini hutokea Bwana anapokukumbuka? Mpenyo wa kimungu na kuwepo, hakuna anayeweza kucheza juu yako. Vipawa na karama vinaachiliwa, nguvu Za Mungu zinashuka kwenye maisha yako. Bwana anakutumia kwa namna ya tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anakulinda na kutia nguvu na kusaidia. Mpenyo unapokuwa umefunguliwa, kila kuna atakaye kudhulumu. Halo. Bwana akikufungulia mlango, hakuna atakaye kudhulumu haki yako. Halo. Wangapi hapa mnadai madeni hapa? Unadai, sio unadaiwa. Wengine wanaogopa kudaiwa. Unadai, ni wengi. Haleluya. Wako wengi wanadai madeni, lakini naachilia upako wa kulipwa leo kwa jina la Yesu. Kila uliyemkopesha akulipe kwa jina la Yesu. Bwana akuone, akuinue kwa jina la Yesu Kristo. Achilie fedha ndani yako zirudi. Ngoja nikuonyeshe, sio kwamba naongea mambo utasema Mpinzile na mkurugenzi unaongea mambo yako yako kwenye Biblia yako. Hebu yaone hapa. Mwanzo 30:32 tuliposoma pale, Yakobo aliweza kutumika kwa Labani. Mnaijua, alitumika bila kupata mshahara. Haleluya. Alikuwa alipwi. Baada ya kutumika miaka 7 bure, akaongezewa miaka 7 bure, akasema sivyo basi, kuanzia leo naomba Bwana unikumbuke na mimi niwe napata mshahara. Haleluya. Wangapi wanatumika bila mishahara hapa? Wangapi wanatumika bila kupewa mishahara yao, wanadhulumiwa? Leo naachilia upako wa kulipwa mishahara kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Upako wa kulipwa mshahara, Bwana akukumbuke uweze kulipwa akaunti zako ambazo zimefungwa. Bwana akukumbuke, achilie fedha kwako kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama unanielewa leo, kama una imani, pigia Yesu makofi na vigelegele. Ukifanya kazi upate ujira wako, Bwana akukumbuke. Haleluya, haleluya. Akamwambia Labani, na mimi leo katika wanyama nao wachunga, basi wale wenye marakaraka, wale wanyama ambao walikuwa na marakaraka walikuwa ni dhaifu, lakini wale wanyama ambao walikuwa na marakaraka walikuwa very strong, walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo wa kuzaliana. Kwa hiyo Yakobo akawa na wanyama wengi kuliko Labani. Baada ya kukumbukwa na Bwana, piga Yesu makofi na vigelegele usiku wa leo. Na wewe Bwana akuongeze katika shughuli zako. Aliyekudhulumu atarudisha mara 4. Haleluya. Ngoja niwaambie, wakati mwingine dhuluma zinakuja. Wewe kijana unajua namna ya kutoa. Unatoa vizuri. Unakuta zile hela zako ulizodhulumiwa zote ulitokea utoe fungu la 10. Utoe fungu la 10, huko shetani anachukua mara 4. Kwa hiyo jitahidi kutoa fungu la 10 mbele za Bwana. Haleluya. Ili ulinde haki yako katika ulimwengu wa roho. Haya mambo yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ushindi unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kushinda na kushindwa viko kwenye ulimwengu wa roho. Hawa vinakuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa kimwili. Haleluya. Ukipambana ukapiga vita vizuri vilivyo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa kimwili utakuwa salama. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo akasema, niliowadhulumu ninawarudishia mara 4. Haleluya. Maana wale Bwana alikuwa amewaona. Bwana asifiwe sana. Alafu hajachimba shimo la kawaida. Kwa kusudi gani? Utumbukie wewe. Haleluya.
Amina.
Sasa natangaza siku ya leo, kila aliyechimba shimo atatumbukia mwenyewe kwa jina la Yesu. Atakaye kuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe na atazikwa na atatoka kwa jina la Yesu. Na wewe utapita, utapeta. Mpigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wanadharau, wanabeza, lakini Bwana akikukumbuka milango inafunguka, unakuwa salama. Uchumi wako kama ulikuwa umepigika, akikukumbuka uchumi unakuwa imara. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele.